Tukiachana na hayo mtazamaji, katibu wa usalama Daktari Raymond Omollo alikutana na washikadau wa usalama wakiwemo makamanda wa kaunti, ambapo alisema kuwa serikali inatia juhudi za kuhakikisha maafisa wa polisi wanapata vifaa mwafaka ili kuwasilisha utendakazi wao. Mwanahabari wetu Abigail Wanjala anatuarifu.
Katika mkutano uliojumuisha katibu wa usalama Daktari Raymond Omollo na washikadau mbalimbali wa usalama wakiwemo makamanda wa kaunti, Omollo alisema kuwa wanatia bidii kupata vifaa vya kuwasilisha usalama na kazi ya maafisa wa polisi.
This is a path that we have purposely chosen to undertake, knowing that the dividends to be obtained will greatly transform public service delivery. The government is focused towards ensuring a visible change in NGAOs, and as such, it is imperative that we empower our officers with the tools and insights they need to excel in their roles.
Lisha usalama na kazi ya maafisa wa polisi. Alizidi kusema kuwa maafisa wa polisi na wananchi wanastahili kushirikiana ili kupata habari hasa za usalama kwa wakati mwafaka, na swala hili litakuwa la muhimu si tu kwa mwananchi bali na maafisa wa polisi.
The purpose of this reorientation program and its objectives are to capacitate our officers to offer effective, efficient, and responsive services. We have to ensure that every interaction with Mwananchi is marked by timeliness, credible information, and a genuine understanding to the needs and concerns of the respective individuals.
Alizidi kusisitizia mpango wa serikali kuimarisha uchumi nchini chini ya ajenda ya serikali almaarufu bottom up economy.
The motivation for this program is also grounded on the fact that the government has been reorganized and there are renewed ways of doing things. First, the government is progressively accelerating the implementation of visionary blueprint on socioeconomic empowerment and inclusive prosperity under the bottom-up economic transformation agenda.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Tandao TV, jina langu ni Abigail Wanjala.